Watu wengi hupenda kuangalia horror movies ama movies za kutisha, sio tu kwamba zinatisha pekee, bali huwa zinabeba idea unique na zenye msisimko mkubwa. So leo kuna huu mzigo unaitwa Final Destination. Najua wengi mmekwisha utazama. Scriptwriter wa movie hii ni hatari sana, kwani ametumia ubunifu mkubwa sana pale ambapo watu wanakufa kwa matukio ya kutengeneza bila kuuawa physically na mtu yoyote, na aina ya vifo ambavyo watu wao wanakufa huwa wanaviona kabla ama saa kadhaa ama saa chache kabla halijatokea. Mpaka sasa mzigo una single episode 5, yani iliyotoka mwaka 2000, kuna iliyotoka mwaka 2003, ya 2006, 2009 pamoja na 2011. Ukiitazama movie hii sio kwamba utapata mshtuko au kuogopa, bali humu ndani kuna vifo ambavyo huvitegemei, so utaishia kusisimka na kushtuka na kushangaa zaidi. So movie hii inawahusu vijana wenye vipawa vya ajabu wenye uwezo wa kuona tukio la vifo linaloweza kutokea muda mfupi ujao, hasa vifo vinavyosababishwa na ajali mbalimbali kama vile magari na ndege. Sasa vijana hawa wakipata maono haya wanafanya juu chini ili kubadilisha hicho walichokiona kwa kuwaokoa watu wote ambao wanaonekana wakipata shida ama wakifa kwenye maono yao ama wakipata dhahama kwenye ajali hizo. Kweli wanafanikiwa, lakini ajali bado zinatokea na hakuna anayedhurika. Lakini wao wanajikuta wameokoa watu hao, lakini wanajihisi bado kuna jambo halijakaa sawa, kwa sababu huenda kuna matokeo mawili matatu ambayo wamewahi kuyaona, then wanayaona baadaye yametokea. So wakawa na harakati ya kufanya vile vitu visitokee tena. Isipokuwa walibadilisha kufanya aina ya vifo ambavyo walikuwa wanavipata hao watu, lakini mauti bado iliendelea kuwafuatilia watu kwa namna ya tofauti, kwa sababu technically kwenye script hao watu walipaswa kufa muda mchache uliopita. Kwa hivyo baada ya hapo, mmoja baada ya mwingine ambao wamenusurika kwenye kifo, kifo kinaanza kuwatafuta mmoja baada ya mwingine, na inatengenezwa mazingira ambayo mhusika atakufa kikatili katika mazingira fulani ya ajali tofauti na yale ambayo aliepushwa. Kwa hiyo nyota wa picha hizi wana solve ama wanapambana kusolve mazima mtihani wa kifo, lakini ndo hivyo, ikiandikwa, well, imeandikwa, kifo hakikwepeki. Kuna trailer ya mwaka 2025 pia imetoka na kuna surprise kibao, maana humo wanafanya juu chini kuua mzizi wa kifo kupitia majanga mbalimbali, ndio maana inaitwa Final Destination. So leo nimekuja tofauti kidogo, maana nitakuonyesha tukio moja ambalo linaweza likalandana ama likafanana kidogo na maelezo ya manusura wa ndege ya Air India hivi karibuni ilitokea Alhamis huko India. Yeah? Check hii trailer alafu nitarudi kukuambia kwa nini nimeifananisha tukio hili na hii scene. Kama ulivyoona, tukio hili tunaweza kulilinganisha kidogo iliyotokea huko India wiki iliyopita, ambapo huyu mwanaume wa Uingereza ambaye anaitwa Ramesh, yeye ndo alipata bahati ya kuwa ndiye mtu pekee aliyenusurika katika ajali hii ya Air India, akisema kuwa alifanikiwa kutoka kupitia sehemu iliyokuwa wazi kwenye ndege hiyo. Na ukiangalia kwenye hii scene, kuna mahali ambapo ndege ilifunguka ghafla, so watu wakaanza kutoka ovyo and stuff like that. Nitamnukuu manusura. Alisema, nilifanikiwa kujifungua mkanda, nikatumia mguu wangu kusukuma eneo la wazi la ndege na kuruka nje. Lakini pia niliona watu wakifa mbele ya macho yangu, wahudumu wa ndege na watu wawili waliokuwa karibu nami. Kwa muda nilihisi kama nitakufa pia, lakini nilipofunga macho yangu na kufungua tena na kutazama pande zote, niligundua kuwa nilikuwa hai. Bado siamini jinsi nilivyonusurika. Nilitoka kwenye kifusi, bado niko hai. Ramesh ana umri wa miaka 40, Alikuwa katika kiti nambari 11A, ambapo taarifa mpenyezo zinadai kuwa hiyo haikuwa nafasi yake ya awali kwenye ndege ya Boeing 787 iliyokuwa ikielekea London, ambayo ilianguka muda mfupi tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Ahmedabad magharibi mwa India. So huenda kifo alikiona mwanzo, lakini hakujua kama, technically hatuwezi kujua nini ambacho Mwenyezi Mungu anakipanga. Air India yenyewe ilisema abiria wengine wote na pamoja na wafanyakazi wamefariki, ikiwa ni pamoja na raia 169 wa India pamoja na raia 52 wa Uingereza. So hapa tujiulize pamoja, unadhani huyu jamaa amekimbia kifo kwa namna yoyote? Na je, watayarishaji wa hizi filamu za horror nao pia huandika script za masuala ambayo huenda ni kweli ama yashawahi kutokea kwenye maisha ama yanatarajiwa kutokea kwenye maisha ya binadamu? Tubaki kwenye hilo swali. Don't forget to leave your comment behind. Mimi ni Gina Baltazari.